Haleluya. Na kama Bwana alikwisha nipa upako wa kiungwana, wote nao wahudumia lazima watembee na mawazo ya kiungwana. Lazima wawe watu wa kufanya mambo kiungwana. Haleluya. Askofu, Mungu akubariki sana. Watumishi wote wa Mungu, Mungu awabariki sana. Viongozi wote wa kanisa na kanisa kwa ujumla. Si rahisi watoto wa Mungu kuona mkutano unaongezwa. Kuna uwezekano uende mahali baada hata tu ya madakika chache watu wawe wamechoka na wewe, hata upewe tiketi ama nauli ya kurudi kule ulikotoka. Ukiona mkutano wanasema tuendelee, inamaanisha kuna kitu ambacho Bwana anafanya. Haleluya. Tuendelee tusiendelee? Haleluya. Unajua wakati fulani watoto wa Mungu, kama kunayo nchi ambayo vitu vyao huwa vinafanyika tofauti sana, hasa masuala ya utaratibu hata ya kisherehe, ni nchi ya Tanzania. Siku moja nimehudhuria maharusi kadhaa katika nchi ya Tanzania, unasikia MC anasema harusi tunayo ama hatuna? Sasa pia mimi nitohoe niseme mkutano tunao ama hatuna? Haleluya. Alafu wanatumia neno lingine wanasema chezea wewe. Haleluya. Ninaamini nikija Bwana akinisaidia mara nyingine au ukinisikia mara nyingine, utasikia nazungumza Kiswahili kilichonogea kama cha kwenu. Haleluya. Kiswahili ambacho kimelainika, ambacho unapokiangalia kina lahaja na lafudi ambayo imeiva. Kiswahili kilichojaa. Niangalie tu nijifunze Kiswahili kwa sababu nimependa Kiswahili chenu. Najua kwetu, ambia mwenzako, mwambie Kenya Kiswahili. Wenyewe wanasema Kiswahili asili yake ni wapi? Zanzibar. Alafu kikaja kikazaliwa Tanzania. Alafu kikaenda kikakulia kulia Kenya, alafu kikafia Uganda. Alafu Kongo wanaongojea maziko. Ndio ukienda katika hizo nchi zote utaona Kiswahili vile kilivyo kiko tofauti tofauti. Wana wa Mungu, nina somo ambalo nataka tujifunze siku ya leo. Na somo hili ni somo ambalo lina maana sana katika maisha ya watoto wa Mungu. Nataka mtoto wa Mungu ukaweze kushika ile somo, kwa maana ndio itakuwa ni kama uti wa mgongo wa masomo ambayo tumekuwa tukijifunza. Jinsi ya kuvunja maagano yaletayo utupu maishani. Jinsi ya kuvunja maagano mabaya yaletayo utupu maishani. Jinsi ya kuvunja maagano fuatilizi mabaya, ama jinsi ya kuvunja maagano mabaya fuatilizi, jinsi ya kuvunja maagano mabaya fuatilizi yaletayo utupu maishani. Jinsi ya kuvunja maagano mabaya fuatilizi yaletayo utupu maishani. Jinsi ya kuvunja maagano mabaya fuatilizi yaletayo utupu maishani. Tuko pamoja? Huwa napenda mwalimu anasema ni vizuri uende pamoja na wanafunzi wako ili usiwahi mbele kabla wao bado hawajashika kila ambacho unasema. Wana wa Mungu, katika somo ambalo tunaenda kujifunza siku ya leo, tuna kauli mbiu ambao naitumia, ambao naita mbona utupu wa mwaka kwa mwaka. Mbona kumalizia mwaka kwa mwaka kitupu? Mbona mwaka kwa mwaka mtoto wa Mungu anakuwa na matarajio lakini anapata amemalizia kitupu? Mbona utupu wa mwaka kwa mwaka? Au mbona kumalizia mwaka kwa mwaka kitupu? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka mtoto wa Mungu tuangalie mbona utupu ama kumalizia kitupu mwaka kwa mwaka. Wana wa Mungu wanakuwa na matarajio tofauti tofauti, Lakini mwaka kwa mwaka kuna vitu ambavyo kwa namna moja ama nyingine vinakuwa havija. Mtoto wa Mungu anaanza mwaka anakuwa na matarajio mengi, lakini anapomalizia mwaka anamalizia empty. Katika kitabu changu ambacho nilikiandika miaka zilizopita, kitabu ambacho nakiita Destroying Emptiness Altars, kuvunja madhabahu ya utupu. Na ndio leo nataka kujikita katika mahali kama pale. Kwa nini utupu wa mwaka kwa mwaka? Kwa nini wana wa Mungu wanapitia katika maswala? Unakuwa na matarajio mwaka unapoanza, unajijaza, unajikusanya, unasema mwaka huu lazima nione matokeo. Lakini baadaye unakuja unapata yale matokeo uliyoyatarajia kwa njia moja ama nyingine hauyapati. Na ndio leo nitakuonyesha katika hili somo. Leo unajikita sana katika kanuni. Geukia mwenzako mwambie kanuni. Ni kanuni zipi ambazo unazihitaji ili usimalize utupu mwezi kwa mwezi, siku kwa siku, mwaka kwa mwaka, dakika kwa dakika, nukta kwa nukta, ama hata sekunde kwa sekunde. Na ni kwa njia moja ama nyingine unahitaji kufanya nini ili mara kwa mara usiende kitupu katika maisha yako. Watu wengi mwaka unapoanza tunakuwa na matumaini. Tunajua mwaka huu ni mwaka wa hiki na hiki, kwa sababu kutokana na utumishi wa Mungu kwa watumishi tofauti tofauti, kwa majira tofauti tofauti, Mungu huwa anatoa neno la kinabii kutokana na mahali ambapo mwili wa Kristo umefika. Na ndio kuna mtu alikuwa anasema kama Mungu ni mmoja, mbona manabii wasiseme tu huu mwaka wote ni wa urejesho? Mungu ni wa majira kwa kila mtu. Ambia mwenzako mwambie Mungu ni wa majira kwa watu tofauti tofauti. Majira yako si majira yangu. Na ndio unaona God is a God of diversities. Na ndio kila mtu ana majira yake. Wewe kwako ikiwa urejesho, kwa mwingine inaweza kuwa ni mavuno, kwa mwingine inaweza kuwa ni mwaka ambao ni mwaka wa utukufu. Na ndio unaona kuna watu najua, ambia mwenzako mwambie katika mwili wa Kristo hatukosi wanasiasa wa kiroho. Ambia mwenzako mwambie wanasiasa wa kiroho hawakosekani. Na ndio unaona ukiwa katika maisha haya, ukijua hiki kitu Mungu amenipa hakika na kinathibitishwa Mungu amekupa, usisikie sikie sana watu wanasema nini. Sijui kama unanielewa mtoto wa Mungu. Maana wakati fulani ukisikia vile watu wanasema, geukia mwenzako mwambie hautaenda mahali. Geukia mwenzako mwambie ukisikia sana vile watu wanasema hasa. Na ndio unaona katika masuala ya Mungu wakati fulani God does not go with the principle of democracy. Ambia mwenzako mwambie Mungu haendi na democracy. Hataki tena. Shetani alijaribu kuleta demokrasia kule mbinguni, aliyekuwa anaitwa malaika Lucifer. Ambia mwenzako mwambie alishushwa. Haleluya. Sijui kwa nini nimeanzia hapo. Kabla nikupe vifungu vya kimsingi, wacha nikupe hili andiko kwa sababu nimekutajia kitu. Samueli wa kwanza 15. Kwa sababu nimekuambia kitu pale nataka kuidhibitisha. Samueli wa kwanza 15 mstari wa 24 pale, ama wacha tuanzie 22 mpaka 25. Samueli wa kwanza 15 22 mpaka 25. Naye Samueli akasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kuitii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu, na kusikia kuliko mafuta ya beberu. Kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi, na ukaidi ni kama ukafiri na vinyago. Kwa kuwa umelikataa neno la Bwana, yeye naye amekukataa wewe usiwe mfalme. Ndipo Sauli akamwambia Samueli, nimefanya dhambi, maana nimeihalifu amri ya Bwana pia na maneno yako, kwa sababu naliwaogopa wale watu nikaitii sauti yao. Nataka uelewe hiyo kitu. Naliwaogopa wale watu nikaitii nini? Kuna watu ambao wamekosa kutii amri ya Mungu kwa sababu ya kuogopa watu. Umekosa kutii vitu ambavyo Bwana alikuagiza ufanye kwa sababu unasema watasemaje? Wakiniona nikifanya hiki watanionaje? Siku moja Bwana akaniambia niambie kijana mmoja, licha ya kuwa amesoma, ameenda chuo kikuu na nini na nini, alisomea masuala ambayo kwa njia moja ama nyingine ni ya business administration na vitu vya economics, vitu kama hivyo. Lakini nikamwambia mwanangu, vile Roho Bwana anatia ndani mwangu, hata kama kwa njia moja ama nyingine umesomea hiki kitu, Lakini kabla upate kile kitengo ambacho unataka kufanya katika maisha, nasikia Roho Bwana akiniambia uanze, upate mtaji, uanze kufuga kuku. Kijana akaniangalia, nikamwambia hii kufuga kuku ndio itakutoa. Na kusomea business management and administration na hiyo economics inaweza maanisha hii kitu inaweza kukutoa na ukuwe na kampuni kubwa na wewe mwenyewe ndio ukuwe manager wa hiyo kitu. Akaniambia, akaja baadaye akaniambia, mtumishi unasema nini? Akakaa, akatoka Kenya akaenda mpaka Nigeria kwa nabii wa Mungu ambaye tunampenda sana, tunamheshimu katika utumishi ambao Bwana amempa na amempa neema hii, Nabii TB Joshua. Alipoenda kule, TB Joshua akamwambia, you are supposed to be looking at chickens. What are you doing here? Unaona vile Mungu huwa anathibitisha mambo yake. Kuna vitu hapo watumishi wa Mungu wamekuwa wakiwafundisha, lakini wakati fulani wao hutaki kutii, ni kwa sababu kwa njia moja ama nyingine unawaona kila siku, ama unaona, unajua watu wana matatizo ya kuzoea watumishi wa Mungu. Unasema ninamuona, lakini wakati fulani unakuja unapata hata Sikenga akija hapa anakuja tu kuimarisha, si ati kuna kitu kikipya sana ameleta, amekuja tu kufanya nini? Ili ujue ya kuwa Mungu ambaye ananenea watumishi wa Mungu ndiye Mungu huyo huyo tu. Sasa geukia mwenzako mwambie, jamani, wewe utaitii sauti ya Mungu? Mwanangu Danieli, nakumbuka yule mwanamke daktari yule mkuu katika hospitali ya Kenyatta Hospital. Nikampa unabii wakati fulani. Kwa sababu mwanangu huwa wakati fulani nikiwa ofisini nini na nini huwa namshughulikia mambo ambayo ni ya karibu karibu hivi. Sasa siku moja mama mmoja akaja katika ofisi nikiwa Kenya. Akaja na daktari mkubwa sana katika vyeo vya udaktari kule Kenya. Bwana akanipa unabii, nikamwelekeza kila kitu vile inatakikana. Lakini kutoka pale, kutokana na yeye, sijui kwa njia moja ama nyingine alionaje, ama aliniona vile ninakaa. Unajua, ambia mwenzako, mwambie kuna watu watakosa kutii sauti ya Mungu kwa sababu ya mtazamo, vile wanakutazama. Sio kama unanielewa? Na ndio wakati fulani ndio unaona wengine wetu kwa sababu ya mitazamo yetu midogo midogo, hata ikiwa na joto tunajikaza na haya makoti kwa sababu wewe inatuongezea umbo. Sio kama unanielewa? Kwa sababu wakati fulani tukivaa tu, ameweza mwambia tukivaa tu haya mashati peke yake, umbo zetu wakati fulani hazipendezi sana. Sasa hujaelewa, kwa Kiingereza wanasema people see who you are before they hear you who you are. Geukia mwenzako mwambie people see who you are before they hear who you are. Kabla watu wakusikilize wewe ni nani, kwanza wanakuangalia wewe ni nani. Mtazamo. Sasa huyu nilipomwambia, sijui alinionaje. Alipo mimi nikamaliza, nikajua mimi nimefanya kazi ya Mungu na nini na nini. Lakini alipotoka pale nikasikia akaambia secretary, is this the mighty prophet of God that I normally hear of, or is there anybody else? Huyo akamwambia yes, he's the prophet of God. Kasi akamuuliza uliza maswali, he's the one who always go and pray for the president, pray for all these cabinet ministers, these people come from all over, they want to see him. Kasema yes. Kwa sababu alinipata, angalia kwa mwenzangu mwambie alinipata kama nimevaa vaa tu, nimetoa koti, sasa kamwili kenyewe ni kadogo. Sasa kwa njia moja ama nyingine, kumbe akakosa kutii sauti ya Mungu kwa sababu ya mtazamo. Akapanda ndege, akaenda mpaka Nigeria. Alipokuwa kule Nigeria, nabii wa Mungu anazunguka, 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 akamuuliza, akamwambia mambo exactly vile nilimwambia yule mama, na akamwambia go and respect that servant of God, Dr. John Owens, go back to him, go. Yani ilikuwa ni tatizo. Ambia mwenzangu, mwambie ilikuwa ni tatizo. Yule mama alikuja kama analia, akasema kuanzia leo nimeweka kiburi chini, sitawahi kuwa na kiburi ninapoambiwa kitu na watumishi wa Mungu. Ni wangapi wetu tumeambiwa vitu lakini kwa sababu ulisema tu si ni fulani tu huwa ninamuona. Ambia mwenzako mwambie kuna tofauti ya ofisi ya utumishi na yule fulani ambao huwa unamuona kama mwanadamu wa kawaida. Hapa nikitoka hapa nikuwa kama mwanadamu wa kawaida sawa, lakini nikiingia katika ofisi yangu ya utumishi sibaki tena mwanadamu wa kawaida. Sijui kama unanielewa. Siku moja niliona wakati fulani mke wangu akawa ananidalalisha dalilisha kidogo.
Unajua haya maisha yana mapito. Mimi nakwambia yana mapito. Alikuwa ananidalalisha sana mpaka wakati fulani. Yaani alikuwa akisikia nikitumikia Mungu kwake ni kero sana. Ananiambia, mbona unafanya hii kazi yenye haina sifa hii? Yaani kila wakati anasikia vizuri nikiitwa daktari kama ni mwanasheria ama wala ambao ni maadvisor wa serikali na nini, lakini akisikia kazi ya Mungu kwake ni kama matapishi. Kwake ni kama, mpaka nikajiuliza siku moja nikasema, jamani, nilipokuwa nikimuoa nilikuwa tunapendana sana na nini na nini, lakini mbona nilipofika katika masuala ya wokovu na kila kitu kimekaa, mambo yanageuka. Nikaja nikagundua. Ndio ukisikia wakati fulani tunasema unaweza fikiria umepata wife, kumbe umepata knife. Si wenyewe tunajua ni kwa nini. Haya mambo ni majira, haya mambo ni nini? Ni majira. Sasa siku moja nikaambia Mungu, kwa sababu huyu mama wakati fulani ananidalalisha, nataka baba akitaka kujua mimi si mtu wa kawaida, akiniletea chakula nataka umbebe na masufuria yake huku upako, alafu ajue Bwana yupo, huyu si mume wake tu ambaye anamuona. Nakwambia, wewe. Sasa siku moja nikajijaza, nikakaa. Amekuja kuweka na safu chakula kwa kisafu. Nikasikia tu